Leo inakuwaje? Niko na moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Kenya. Of course wanazungumzia siasa, lakini ukiachana hilo wana ndoto za kusimama mwaka 2025 na saba of course. Kula kula vipi?
Vipi? Niko fiti sana. Uko aje?
Uko vizuri?
Long time maze.
No see manze.
Sijakuwa kwa kamera sana.
Umekuwa busy?
Nimekuwa busy kutengeneza serikali, kuangalia.
Serikali ni si ndio?
Ah, si lazima. Ah, si hii ilichukuliwa, si ilienda. Hii ilienda mazee. Sasa hii tuko kwa serikali na tunasema mtu ambaye anajaribu kuona kama tuko kwa serikali ajaribu tumuoneshe tuko kwa serikali.
Yeah, man.
Yeah.
Hii wiki kumekuwa na kurufurushani mingi sana. Nazungumzia Sifuna. Alikuwa Kitengela na akapata umati mkubwa, support ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anategemea kitu kama hicho?
Unaona mambo ya Sifuna ni ngumu sana kwa sababu labda watu wanaiona tofauti. Mimi kwangu naiona kwamba Sifuna anajaribu kuwekwa akuwe mkubwa sana ili apoteze Babu towards the NDC. Unaona the party politics, Babu ni difficult sana kunegotiate naye. And when we go to the NDC, Babu anaenda kushinda kwa NDC. Lakini sasa unajua wale watu wa opposition na the NIS wanataka sana Sifuna akuwe mkubwa sana towards the NDC so that wakifika pale kwa NDC watu watasema Sifuna ndiye akuwe party leader, alafu Babu akuwe deputy party leader. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapata kwamba Babu ni mtu ambaye ni ngumu sana kunegotiate naye, na Babu atasema vitu ambazo zitaleta shida kwenye siasa, kwa sababu for example sasa hiyo Oburu anatuambia kwamba hatutaki running mate, na Babu niko sure anaenda kuinsist kwamba tunaenda kutaka hiyo running mate, na party leader according to the constitution ya ODM, party leader ndio mwenye anafaa kuvie for presidency. If the presidency haiko, inamaanisha huyo party leader ndiye anavie for the running mate, kama tutapata hiyo running mate position. So siasa ya serikali imekuwa kwamba Babu awekwe kando ndiposa asikuwe mkubwa towards the NDC so that akuwe deputy party leader, Sifuna akuwe party leader. Ndio kitu ambayo inafanyika, na ukiangalia saa hii pale Kitengela, Babu pia alikuwa anasema yeye ni Sifuna. Politically hiyo si kitu kidogo. If Babu Owino mwenye amekuwa akijulikana kama mtu mkubwa sana mpaka watu walikuwa wanamsukuma aende kwa governor ama asimame president, anasema yeye ni senator. Sifuna ni senator saa hii, si ndio? Babu anajiita yeye ni senator, but watu wanataka kuwe governor. Naelewa?
Yes.
Which means wanamrudisha chini na Babu hajaelewa hiyo politics. Politics kama hiyo ni politics ambayo ni ngumu sana kuelewa, na naweza Babu Owino akuwe mjanja sana towards the NDC, asikue afunikwe na Sifuna. Kwa sababu sasa kama saa hii ashasema yeye ni Sifuna, si obvious anaenda kufunikwa na Sifuna kwa NDC. Yeah, na inamaanisha kwamba Sifuna ndiye atakuwa party leader. Na inamaanisha kwamba yeye atakuwa deputy party leader ama atakuwa post ingine yenye si ya maana.
Watu wanasema kuna vita kubwa kati ya Sifuna na Babu. Unaonekana maybe some days to come watakuja kukosekana. Kuna ukweli na hiyo?
Sifuna na Babu mbele hapa ndio maana nakwambia watu wawache kuangalia siasa ambayo iko kwa TV. Nawaambiaga kila siku. Siasa ambayo iko saa hii ni kudivide, kutoanisha Sifuna na Babu. Kwa sababu Sifuna na Babu wakishikana ni watu wenye wanaweza hata enda kwa kama the presidency na wakafit vizuri. Kwa sababu wako na ile nguvu sana ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa president kwa control. So vita ambayo inakuja hapa mbele ni katikati ya Sifuna na Babu Owino. Na ni kwa sababu ya wale watu wamemake Sifuna akakuwa mkubwa sana akapita Babu Owino. Na so kama Sifuna ashapita Babu Owino, inamaanisha kwamba Babu Owino has to fight for his space. Na kwa sababu kama Babu sahii anaweza sema yeye ni Sifuna, inamaanisha Sifuna ashamfunika. Na pale ndani ya ODM tukielekea NDC inamaanisha kwamba Sifuna ndiye anaenda kukua party leader wa ODM. Na Babu ameshaondolewa kwa picture, ambao Babu wanafaa kuangalia sana hiyo siasa. Asikuje tu pia yeye ati amevaa t-shirt ati mimi ni Sifuna. Wewe ni Sifuna aje? Wacha watu wavae t-shirt ambayo imeandikwa wewe ni Babu Owino. Kwa sababu ikue Ajiunde, brand yake ni kubwa.
Yani ajiunde pia yeye kivyake.
In fact brand ya Babu imekuwa kubwa kushinda ya Sifuna. Lakini the last one week Sifuna Hata Babu akimuita anasema, Babu anasema mimi ni Sifuna. Unaona, kwa hivyo inamaanisha kwamba Sifuna ameshamfunika. Yeah.
Okay. Tuliona juzi Jalango walisema kwamba anaingia Nairobi na ubaya sana kama Senate. Nadhani atapata kiti cha Nairobi.
Unajua siasa ni ngumu sana, na siasa inataka vitu vingi sana. First of all, hiyo Jalango kukuwa senator inalingana na kitu, kuna kitu ambayo pia imefanyika hiyo wiki yenye watu hawajaona, watu wameiona ni kama ni kitu si ya maana, but Uhuru Muigai Kenyatta alikutana na Ruto, na unafaa kujua kwamba siasa ya Linda Wananchi hizi za kina Sifuna, Babu na kina Winnie inakuwa funded na Uhuru. Without Uhuru's money, Sifuna anabaki hana pesa ya kukampeni.
Kwa hivyo Uhuru ndiye anafund Sifuna.
Ah, Uhuru ndiye anafund Sifuna bana. Ya, mimi najua kuna pesa ilitumwa pale Jacaranda.
Yes.
Ya, hii mnaweza nisimamisha mahali popote nikawaambia. Najua watu wenye wako na hiyo message itawekwa kwa Safaricom hivi najua watu walituma pesa. Uhuru akitolewa pale, in case Ruto ametoa Uhuru, pesa ya Uhuru iondoke kwa kampeni ya Sifuna, inamaanisha government ikifind Jalango, Jalango atashinda Sifuna. Ya, atamshinda, anaenda kumshinda na mbali sana.
Jalango.
Jalango anaenda kushinda Sifuna.
Watu wanasema Aendelee na comedian.
Take it to the bank. Hapana. Kwa sasa unaweza iona kama comedy. Lakini hapo mbele utaona, kwa sababu money is power. Na ukikuwa huna pesa, wengine wetu hatuwezi simama kwa sababu ya pesa. Ukikuwa huna pesa ni ngumu sana kufanya campaign. Kwanza sana sana campaign ya Nairobi ni ngumu sana. Ni ngumu. Saa hii hapo unaona watu wanakimbia na hii Linda Wananchi, wanakimbia na pesa ya Uhuru Kenyatta. Uhuru akitolewa na president hivi, kwa sababu Uhuru pia anaenda kunegotiate.
Yes.
Uhuru is a veteran politician. Anajua vizuri Ruto ako na 90% chances ya kurudi. Na akirudi mali yao inafaa kuchungwa. Na kwa hivyo ata negotiate pia na president.
Yes.
Na kitu yenye anaenda kunegotiate ni nini? Ku withdraw from the campaigns za wale watu. Nani atawafund? Opposition nani ako na pesa? Hakuna mtu ako na pesa. So wakifund Jalango vizuri, na vile Jalango pia ni mobilizer mkubwa sana. Acha nikwambie ukweli. Mimi najua Jalango personally. Mimi nimekuwa MC, Jalango akiwa comedian.
We.
Ya, hapa Tribeca tumefanya kazi pamoja na Eric Omondi na Fred Omondi na Kino Wago Nyiro, anajua yeah.
MC umefanya vizuri.
Eh, mimi nimekuwa MC na Kanda Junior pale City Platinum, City Space zote. So nimefanya MC hapa hapa, nimekuwa MC, nimekuwa kwa industry moja na yeye. Najua is a good mobilizer. Na Jalango msimu underrate. Underrate Jalango at your own peril. Anaweza wafanya vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Kidogo kidogo.
Sifuna